K Mziwanda 2-0, alama 6, Moses Phiri
Niambie. Mnyama huyo. General. So Moses maliza general.
General amefurahi.
Kawaida. Sasa Simba safari utaacha kufurahi? Kaka dada. Wewe dada vipi? Yaani safari ni mwendo wa raha. Hata kama unadewa vikoba unajikuta unafurahi, unasahau madeni. Yaani Simba safari inasahaulisha watu madeni, inaponyesha baadhi ya magonjwa. Kwa hiyo ni Simba fulani hivi ya moto, lakini ambayo sasa hivi bado haijaingia kwenye ile Simba ambayo tunaita ile ya moto ambayo watu wanatakiwa wale kwa feni. Yaani ugali moto, mboga moto. Sawa sawa. Kwa hiyo bado watu wavute subra. Umenielewa? Umeiona Simba ambayo imecheza kipindi cha pili?
Ile ya kipindi cha pili ambayo
Sasa ile ni rasharasha ya Simba ambayo watu tunaitaka. Umeelewa? Kuna watu wanapaswa waishukuru sana bodi ya ligi. Umeelewa vizuri? Yaani kuna watu washukuru sana bodi ya ligi kuwapanga mwanzoni mwanzoni na mnyama. Umeelewa? Wameikuta Simba ambayo bado haijaichangamka, haijaingia kwenye ile samba loketo. Kwa hiyo ndio maana wao unakuta anapigwa goli 4, goli 2. Umeelewa? Na Dodoma leo ingekuwa hawakai makao makuu ya nchi hawa. Hawa ingekuwa leo wanaondoka na 7 juu, 7 up. Sio, umeelewa? Kwa hiyo tumepiga mpira ambao tumetoka nyumbani tulikuwa tuna furaha, tunarudi tulikuwa na furaha. Hiyo ndio Simba Sports.
Yani licha ya bao mbili zilizopatikana na lile boli ambalo limetembea bado haijafika kwenye Simba.
Yaani sisi Simba ya kikosi chetu cha bilioni 3 kwa mujibu wa tajiri Mo Dewji hajalogwa. Hakuna anayemweza. Tajiri mdogo afu ana hela. Akiamua kuliamsha duda analiamsha. Akiona watu wamepoa poa anaposti huko. Umeelewa? Anaamsha Twitter huko. Watu mnapagawa. Sema huyo ndio Mo Dewji. Umeelewa? Kikosi cha bilioni 3 ama pila la bilioni 3 ambalo tumefanya usajili wa msimu huu bado. Yaani hizi ni rasha rasha tu. Umeelewa? Kuna watu watakutana na Simba ambayo imechangamka, Simba ambayo imeingia kwenye mfumo wa Robertinho wa Samba Loketo. Kuna watu watapigwa goli 11. Yaani inafikia kipindi kila mchezaji ataondoka na mpira wake uwanjani. Sijui unanielewa vizuri. Na ikiwezekana hata mashabiki tupewe favor ya mipira yetu. Kwa sababu hii Simba ni ya moto. Onana anafunga, Bareke anafunga, Moses Phiri anafunga, Saido Ntibazonkiza anafunga. Ngoma, mwalimu, teacher wa viungo wote wa boli Tanzania hii anafunga. Sasa tunaachaje kuondoka na wanaachaje kila mchezaji kuondoka na mpira wake? Kwa hiyo tunaomba tu wana Msimbazi watulie. Watulie. Unajua watu mashabiki kidogo, kuna mashabiki wavumilivu afu kuna mashabiki ambao wanataka leo na leo tupate matokeo. Hakuna mtoto anazaliwa leo akakuwa leo akaanza kutembea leo. Zimenewe kama ni mwanaume akaanza kutongoza leo, haiwezekani. Umeelewa si mdogo mdogo. Kwa hiyo Simba ina wachezaji takriban 11 wa kigeni ambao tumesajili. Sasa kwa hiyo watu wanabidi wampe mwalimu muda, time ya Robertinho. Unaelewa? Kwa hiyo mimi binafsi leo hii ukaenda kumuuliza mshabiki wa Simba wale yule ambaye alikuwa anasema kocha aondoke, ukaenda kumuuliza kocha aondoke au asiondoke, akikwambia aondoke, njoo chukue 100,000 kwangu.
Eti wewe njoo njoo njoo.
Hebu muulize huyo.
Wewe ulikuwa unataka kocha aondoke abaki?
Mimi nataka abaki.
Ya, wewe ulikuwa unataka abaki.
Abaki.
Huyo alikuwa anataka sasa.
Lakini ulikuwa
Kocha mzuri sana huyo.
Sawa.
Usijui unanielewa? Unanielewa vizuri eh? Nakupa somo, linaingia.
Linaingia.
Somo linaingia kichwani.
Naelewa, naingia.
Unanipata vizuri eh? Kwa hiyo najaribu kukufafanulia namna ambavyo Robertinho atakuja kuonekana ni tishio. Yaani kama inawezekana TFF wataanza kumchunguza, huyu atakuwa ni kocha, sio kocha wa kawaida. Sawa sawa. Kwa hiyo watu wampe muda Robertinho. Mimi na imani na usajili ambao umefanyika. Yaani safari hii Simba ukisikia kula kwa feni, maana yake ni kwamba anaingia moto, anayetoka moto. Sisi Simba tumecheza na Dodoma. Hivi kweli sisi tu draw ama tufungwe na timu ambayo wachezaji hawana hata passport? Kweli wewe kuweza? Yaani wewe sasa passport wanaenda wapi?
Wachezaji wa Dodoma hawana passport?
Tuanze kuzungumza wanaenda wapi hizo passport?
Si hapa hapa ruti za ndani Dodoma, Dar es Salaam.
Wapi? Wapi? Bwana Latifa vipi wewe? Hayo ni matumizi mabaya ya namba ya NIDA. Sasa mnielewa? Kwa hiyo hayo ni matumizi mabaya ya namba ya NIDA. Sawa, hatuwezi kufungwa na timu ambayo wachezaji hawana passport. Mnielewa? Wala hatuwezi kudraw nao. Hapo wamepata favor. Kuna namna ambavyo timu za awali zinapata favor kutoka kwa mnyama. Ukiona umepigwa goli 4, ukiona umepigwa goli 3, umeona umepigwa goli 7, goli 5. Kuna namna ambavyo umefanyiwa favor. Sio, umeelewa? Kuna Simba ambayo inakuja ni ya moto, haishikiki. Yaani hiyo mlingoti chuma, bendera chuma. Watafute upepo wa kupeperusha hiyo bendera. Yaani Simba safari hii ikiingia kwenye mfumo wa Samba Loketo wa Robertinho, ndugu yangu, kuna watu wataleta timu. Kuna watu ambao wataiona Novemba ni karibu, namna ambavyo mnyama atakavyokuwa wa moto.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV, safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.